Nashukuru Mungu sana.
Amen.
Maana kuna asubuhi kuna watoto wamenipigia kutoka Homa Bay.
Amen.
Wamepata visa na wamekaa mwaka moja bila kupata visa.
Amen. Amen.
Saa hii wanaenda US wote wamefunguliwa.
Amen.
Pamoja na jirani mwenye alikuwa hapo nikiomba.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa hayo. Pale penye nafanya kazi, nimetakasa sheets.
Amen.
Wakienda theater, wakitoka wamepona.
Amen.
Sasa leo nimepigiwa simu na daktari akaniambia, "Nancy, mambo haiendi kama huko. Wameenda CS na wamefanikiwa na two twins safely."
Amen.
Nashukuru Mungu kwa hayo.
Amen. Amen.
Maana Mungu amenitambua, Mungu amenitambua kule. Huko ni St.
Amen.
Scholastica Mission Hospital, ni kanisa ya Catholic lakini wananitambua.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa hayo.
Amen. Mungu akubariki sana na Mungu awatende mema. Na kama kuna mtu anatafuta visa siku ya leo, upate hiyo visa kwa jina la Yesu. Hata kama ni familia wapate visa kwa pima. Wakati nilipima nilipata niko na ujauzito wa mwezi mmoja. Amen. Na hapo nikajua kumbe Mungu wa New Life si kuaibika. Amen. So siku ya leo Mungu akupe hitaji ya moyo wako. So unapata unaponenea hiyo sacrifice yako, uambie Mungu, kwa hakika nimeteseka, nimehangaika, lakini ninapokutolea kwa madhabahu haya, Mungu, siku ya leo machozi yangu yafike mwisho. Unapata unafunguliwa. Amen. Maana haya pesa ambayo tuko naye, pesa huisha, kila kitu huisha, lakini Mungu anabaki kuwa Mungu. Madhabahu yanabaki kuwa madhabahu ya Mungu. Amen. So ni vizuri tukipata madhabahu kama haya, usilale usingizi. Usilale usingizi. Nyakua hiyo baraka na utapata unafunguliwa. Nafikiri kuna mtu amebarikiwa kwa hiyo. Na kuna mtu anasema siku ya leo nitasimama na nyumba ya Mungu. Siku ya leo nitavunja hayo madhabahu. Amen. Unajua New Life kuna vitu tatu huwa inasaidia sana. Kuna maji, kuna kitambaa, kuna sacrifice. Alafu unapewa roho na unapata unafunguliwa na madhabahu. Unapewa na unaenda. Amen. So hayo unapokuwa na hizo zote, unapata uko na silaha, hakuna mtu atakuchezea. Maana uko na wewe ni mwanajeshi wa imani. Amen. So tunapotembea na hiyo roho tutafunguliwa. Na najua Mungu atatubariki sana. So ninawaombea kwamba Mungu awafanikishe na akutoe katika shimo ya taabu, akuketishe na wafalme katika jina la Yesu. Ubarikiwe kwa hiyo nafasi ya mahitaji na Mungu azidi kuwatendea mema. Tunaenda kwa nafasi nyingine ya ushuhuda. Kuna mtu tu ana Amen.
Bila kazi, lakini nikapigiwa simu nikaambiwa Waithera kuja mkutano.
Amen.
Nikaambia dada yangu Monica, leta ile kakamba ya Pastor Ezekiel.
Amen.
Nikachukua na nikaweka kwa mdomo.
Amen.
Wakaniambia, Waithera wewe utaongea nini? Nikawaambia sisi tumeteseka na tuko na familia.
Amen.
Wakasema wacha tuongee na gavana tusikie.
Amen.
Na hakika Mungu wa New Life muogope.
Amen. Amen.
Venye waliongea na gavana, gavana akasema wacha hao walemavu waachiliwe wafanye kazi.
Amen. Amen.
Katika town nzima sisi tu ndio tunafanya kazi.
Amen. Amen. Amen.
Na wale walio kuwa wakituangamiza wakituchochea kwa gavana na wakafutwa kazi.
Amen. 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 Amen.
Sasa ndio nataka niwaambie, mkiamini madhabahu ya New Life na muamini Pastor Itili, mtaenda mbali.
Amen. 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 Amen.
Ingine, mzee yangu alikuwa anatapika damu.
Amen.
Akigonjeka anaweza tapika damu mpaka nusu ndoo. Nikamletanga huko kwa kanisa ya huko.
Amen.
Akaambiwa na pasta, hutagonjeka sana, hutawahi tapika damu.
Amen. Amen.
Na hakika Mungu wa New Life alifunga hiyo njia ya kutapika damu.
Amen.
Hata akigonjeka, hata akohoe, hakuna damu yenye anatapika.
Amen. Amen.
Ndio ninashukuru na ninaambia Mungu ni asante.
Amen. Ubarikiwe sana kwa hiyo ushuhuda na Mungu azidi kukutenda mema. Na yote ambaye amekalia nafasi yako aondoke kwa jina.
Wazazi wenu wamenyang'anya mashamba, kila siku ni kesi, kwenu ni kesi. Hizo maroho za Kila roho iliyoinuliwa kinyume na maisha yako, kusanya, kusanya roho ya umasikini, roho ya kufilisisha biashara zako, kusanya, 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 kusanya roho za matanga kwenu, roho za usherati, kusanya, kusanya roho yote inayotesa jamii yako, jamii ya wazazi wako, kusanya, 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 shika kwenye moto. Bwana Yesu akachome. Baba, katika jina la Yesu na Roho Mtakatifu, hawa watumishi wako umewaleta katika madhabahu yako, wameingia na matarajio kutoka kwako. Wengine ni wagonjwa, wanatamani ukawaponye. Watoto wao wengine ni wagonjwa, wamelazwa hospitalini. Yesu, wanatamani wakuone siku ya leo, wanatamani mguso wako. Yesu, wanaposhiriki neno lako ukawafungue na ukawatendee. Bariki nyumba zao, bariki ndoa zao Yesu. Falme, wanatamani wakuone. Yesu, katawale leo, tawala kila mmoja anayeingia katika nyumba hii, ukamtendee kulingana na matarajio yake. Yesu, tunakupenda asubuhi ya leo. Yesu, katawale ibada ya leo. Tunakushukuru na tunakuinua. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu.
Kila siku mama wetu anazaa wageni. Amen. Sasa mama umebarikiwa. Ukiona wageni wamejaa, unazaa wageni kila wakati. Na nyumba ambayo ina wageni imebarikiwa. Amen. Karibuni sana wageni wetu, tunawapenda. Tunaingia kwa nafasi ya wageni na mahitaji. Lakini kabla hayo, situwanyoshe mkono. Nyosha tu mkono yako kwa wageni hawa. Sema tu jambo kwa maisha yao. Sema tu Mungu awabariki, Mungu akutane na maisha yao, Mungu akutane na familia zao, Mungu afute machozi yao. Katika madhabahu haya siku ya leo, kuna kitu wamekuja kutafuta mahali hapa. Mwana wa Mungu ukawape masaa haya. Mwana wa Mungu ukawapiganie masaa haya. Mwana wa Mungu ukawatetee, ukakutane na shida zao, ukakutane na watoto wao. Asante Baba kwa kuwa unaweza. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Karibuni sana wageni wetu. Yeyote ambaye ako na mahitaji kwa wageni wetu tutawasaidia. Utanyosha tu mkono wako, usimame. Lazima kuna jambo. Amen.
Na nimefurahia sana na sina mengi.
Karibu. Karibu sana.
Niko upande ya magonjwa na ile maisha mbaya
Amen. Amen.
na ndoto mbaya pia.
Amen. Si tumuombee, tunyoshe mkono. Ambie tu Mungu hiyo roho ya ndoto mbaya imuondokee kwa jina la Yesu. Maroho zote zinazopigana na ndio dada huyu ipigwe na ikose uhai. Hizo mandoto ambazo zinakurudisha nyuma kwa baraka zako ipigwe na ing'olewe katika maisha yako. Milango yako ifunguke, madhabahu haya yakutetee. Hakuna silaha itakayeinuka kinyume na wewe, bali Yesu atakutetea. Asante Yesu kwa kumfungua na kumweka huru, na ni katika jina la Yesu tumeomba na atakuamini. Amen. Ubarikiwe sana na Mungu azidi kukutenda mema. Amen. Tunaenda kwa wenyeji. Kuna mwenyeji mahali hapa na mahitaji. Karibu.
Na najua mimi naitwa James kutoka nchini Uganda, lakini naomba muniombee.
Karibu sana. Amen. Amen. Amen.
Shetani imeniangukia.
Ashindwe.
Mtu akiniongelea kitu kidogo hivi nasikia nimeangukia yeye.
Unamchapa.
Mungu akutetee.
Siku zimepita kama 4.
Amen.
Niseme wiki 3 sijakuja hapa. Lakini siku zimepita kama 4.
Amen.
Mtu akikuja kunitusi kwa boma na ananiongelea vile familia yangu ilienda, mimi nasikia nimepiga kitambo.
Mangumi kabisa.
Kabisa, hata karibu nataka niue.
Acha Mungu akutetee.
Hiyo tu ndio mimi nataka mniombee.
Amen. Si tumwombee roho ya hasira imuondokee. Na hiyo roho ya kupigana na familia yake imuondokee. Na tudai hiyo familia ya kwamba irudi na iwe na amani. Amen. Situnyoshe tu mkono mahali alipo. Ambie tu Mungu abariki ndugu huyu. Ambie tu Mungu akutane na familia yake. Hiyo roho ya hasira kataana nazo kwa jina la Yesu. Hayo maroho yanayomzuia kwa baraka zake, maroho ya vita tunavuta katika jina la Yesu. Tunadai amani kwa familia hii. Tunadai amani kwa ndugu huyu. Tunadai amani kwa mke wake, kwa watoto wake tunadai amani. Hakuna roho itakayopigana na wewe. Hakuna madhabahu itakayonena kinyume na wewe. Siku ya leo hayo maroho tunainyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Ufunguliwe na uwekwe huru. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Na kama uko mahali hapa hiyo roho ya hasira inakusumbua, tunainyamazisha kwa jina la Yesu. Hiyo roho ikuondokee katika jina la Yesu. Tunaweka hasira ya maombi ndani yako. Ukisikia tu hasira unaamuka na unaanza kuomba. Amen. Mungu siku ya leo aondoe hiyo hasira ndani yako na aweke kibali ndani yako katika jina la Yesu. Kuna mwingine tumsaidie? Karibu sana baba, na kuna mwingine.
Elisha Mtende kutoka Kakamega.
Karibu sana.
Nashukuru kujiunga katika hili kanisa.
Amen.
Na ningeomba sana muniombee, muombee familia yangu, muombee mama yangu ni mgonjwa, alafu muombee pamoja na biashara yake, na pia muniombee elimu yangu.
Amen. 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 Amen.
Natamani sana nisaidie familia yangu na nitoe katika hali ya umaskini.
Amen.
Na najua mtaniombea. Asanteni sana.
Amen. Amen.
Barikiwe.
Amen. Si tumuombe awe nyota siku ya leo, na pia watoto wako wawe nyota, wakuwe na tamanio kama ya dada ule, ya kwamba natamani kusaidia familia. Amen. Siku ya leo wafanyike nyota kwa jina la Yesu. Tunapomwombea pia watoto wako wafunguliwe, pia familia na wazazi wapone katika jina la Yesu. Amen. Tumnyoshe tu mkono, sema jambo kwa maisha yake. Ambia tu Mungu, dada huyu ametoka Kakamega kwa ajili ya kuja katika madhabahu haya. Tunamfunika kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, kila maroho zote za umasikini kwa familia, maroho ya magonjwa kwa wazazi, tunavunja katika jina la Yesu. Tunakufunika kwa damu ya Yesu. Unapotoka mahali hapa siku ya leo, ubarikiwe zaidi na zaidi. Uwe nyota ya taifa, uwe nyota kwa kanisa, uwe nyota kwa jamii, usaidie watu ambao hata wasiojiweza. Nguvu za Mungu zikutetee. Hakuna silaha itakayeinuka kinyume na maisha yako, bali madhabahu haya yatakutetea na yatakupigania. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Ubarikiwe sana dada, na Mungu azidi kukutenda mema, na karibu tena katika madhabahu haya. Amen. Ubarikiwe sana. Amen. Kuna mgeni mwingine? Ndio tuende kwa wenyeji. Kuna mgeni?
Kwa majina naitwa Patroba Chemutai.
Amen. Amen.
Sitaona haya kuambia Mungu asante kupitia hii madhabahu.
Amen. Amen.
Mimi ni mama yule nilikuwa kwa mtaro, lakini leo niko juu.
Amen. Amen. Amen.
Kuna barua imeletwa na mtoto, nilikuwa nachoma mahindi.
Amen. Amen.
Sasa ikakuja ikawekwa rubber stamp kwa hapo tu, kuna post choma mahindi hapa, kuna post hapo wameweka ya kwamba kila mtu ako right afanye biashara kuanzia hapa pale penye mimi niko na kwenda huko chini huko.
Amen. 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 Amen.
Yaani hawakuspecify, kumbe shetani amefukuzwa.
Amen.
Mungu ameweka nguvu, ameweka huru sana kila mtu kupitia hii madhabahu, kwa sababu nilikuja nikaomba sana.
Amen. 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 Amen.
Nikaambia Mungu nisihangaike, unifungue kama kuna pepo imenishika unifungue, lakini wote wamefunguliwa kupitia, wamepewa uhuru wafanye kazi.
Amen. Amen. Amen.
Nilifurahia kwa hiyo barua yenye walikuja wakaweka hapo.
Amen.
Kitu kingine tena naomba hitaji mniombee watoto yangu,
Amen.
Amen.
Na makichwa tu wanagonjeka gonjeka.
Amen.
Naomba utaniombea.
Kama Mungu alikutoa kwa mtaro, akakuja akaweka hapo hiyo barua, huyo Mungu ndiye anaenda kuponya watoto.
Eh. Eh. Amen.
Amen. Na wewe uliotupwa kwa mtaro, Mungu akutoe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama vile amemkumbuka mama huyu, akukumbuke kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Unajua wewe mtu mmoja unaweza kuwa baraka kwa watu wengi sana. Na ukipata madhabahu mazuri kama haya, unapata ukifunguliwa, kuna watu mahali wanafunguliwa.
Amen.
Sisi ndio leo ukifunguliwa, wao pia wafunguliwe.
Amen.
Amen. Na pia watoto wako wapone kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Nyosha tu mkono wako, mwambie tu Mungu aponye watoto wake. Kama wako ni mgonjwa, mwambie tu Mungu jambo.
Na niko na hitaji, nasikia kuimbia Mungu sana.
Amen.
Nasikia hiyo kibali ya worship, niombee nipate.
Umesimama na karibu na praise and worship. Atakupea hiyo mafuta.
Amen.
Amen. Tunakuombea kibali ya kwamba Mungu akubariki na watoto wako wafunguliwe kwa magonjwa. Hayo maroho za kuumwa na kichwa tunang'oa kwa jina la Yesu. Katika huduma yako Mungu akupeleke kiwango kingine, aweke kipawa ndani yako ya kusaidia kimataifa, na utafunguliwa na utawekwa huru. Jinsi Yesu wa madhabahu haya alikutetea, atetee watoto wako na kazi ya mikono yako. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Ubarikiwe sana na uzidi kutenda mema. Kwa haraka tu kwa ajili ya mvua.
Hata ujumbe niweze kwenda kwa site kesho na nikaweze kuongea, niweze kuorganize watu ili ya kwamba mambo ya pesa tuende tukaongelee katika sehemu ile. Kwa hivyo ombi langu ni kuwa kwa baadhi ya ile kazi ambayo nataka tuanze nifanye nayo, one, tuweze kuelewana kwa upande wa pesa.
Amen.
Pili, tuweze ile kazi kwa jumla iwaweze kuniweka kwa mikono yangu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Kazi zilizoko za parking and road caps na plasters and steel work at general.
Amen.
Jambo la pili, naomba Mungu na malaika wa Bwana muweze kuniombea. At the same time nataka kukutana na client mwingine ambaye tulikuwa tunataka tuone kama tutaanza kazi yake itaanzwa maybe kesho ama kesho kutwa, maana alikuwa na msiba ambaye aliumaliza jana.
Amen. Amen.
Tena naomba hekima na ujasiri ili ya kwamba hiyo kazi, hiyo laini zote Mungu aziweke katika utaratibu wa mapenzi yake, na najua kupitia katika hii madhabahu yote yawezekana.
Amen. Na inawezekana kwa jina la Yesu.
Hayo ndio. Amen.
Na kazi yake sifunguliwe leo kwa jina la Yesu. Sema tu jambo kwa maisha yake, ambie tu Mungu, aamuru tu mbingu iseme kwa kazi ya ndugu huyu, kwa maana ni katika madhabahu haya amekutafuta wewe Mungu kila wakati. Siku ya leo tunatuma roho mahali popote wanapomuita, mahali popote anachohitajika katika kazi, Yesu kamfunguliwe, iwe ni njia ya fedha, iwe ni njia ya kazi, afunguliwe katika jina la Yesu. Arudi na ushuhuda ya kwamba amefunguliwa na kazi yake imeenda vizuri katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Ubarikiwe sana. Wa mwisho, kuna wa mwisho. Kuna mkono upande, kuna mkono mahali hapa. Karibu sana. Karibu.
Bwana asifiwe.
Si ndio mume wangu, tutaenda tu, tutafika huko. Hata wewe utafika huko. Si unajua lazima tuombe ruhusa upande hii. Lakini akifanya hivi mambo iko sawa, hata yako itakuwa sawa. Amen. Mama wetu tutaenda. Unajua pia wewe lazima unipe ruhusa ufanye hivi. Na ukifanya hivi mimi nafika. Maana mafuta iko hapo. Pia wewe utaenda kwa jina la Yesu. Hata hiyo Uganda, we are coming Uganda with gospel in Jesus name. Tutaenda huko kuhubiri kwa jina la Yesu. Amen. Baba wetu Mabwene akijitayarisha kwenda Kasarani, pia New Life Langas, tunaingia Uganda. Tunakutania huko, huko kunahubiriwa, huko kunahubiriwa kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Tunaenda kwa mwenyeji mwingine, karibu sana. Karibu. Unapata tu ulevi umezidi. Wengine wangekuwa hata wahubiri, lakini kuna ulevi unaongea. Hiyo roho unapoiona na upate madhabahu mazuri kama haya, jitetee kwa kuvunja hayo madhabahu ili pia isifuate watoto.
Siri ya kwamba hakikisha unapo watoto wako wanapofunga shuleni, ni vizuri kuwatafutia sacrifice. Au watoto waunganishe na madhabahu. Unapowaweka kuwa mbegu ya madhabahu haya, utapata watoto hawatapotea katika maisha yao. Wanaporudi shuleni, hata wakiwa nyumbani, hata wanapokuwa shuleni, jaribu kutafuta sacrifice ya kujiunganisha na madhabahu kwa ajili yao. Na unapata hao watoto wanafunguliwa. Hata unapata mtoto anasoma, akimaliza shule, hata hajafika university tayari ameitiwa kazi, kwa sababu kuna madhabahu uliidai kitu ndani yake. Unapata huyo mtoto anaenda mpaka anafunguliwa, anaenda zaidi na zaidi. Amen. So ni vizuri ukipata madhabahu mazuri kama haya, ng'ang'ania. Kwanza wakati ambao tunataka kujenga madhabahu haya, mimi niliambia
Naitwa Joyce Muthoni Muhoro.
karibu.
Nimeokoka, Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu.
Amen.
Ombi ambalo niko nalo ni juu ya watoto wangu wawili, wote tu watatu, lakini kuna mmoja alianza exam on Friday. Anasema mama, exam ni ngumu lakini ni final. Najua huyu Mungu wa hii madhabahu anatenda. Vile wakati alikuwa na mtihani mwezi wa 11 last year na akakuwa the best hapa Mediprime.
Amen. Amen.
Najua huyu Mungu wa hii madhabahu ndio ninataka tumtume mahali aliko Nyahururu, na tena akuwe the best katika mtihani ambaye anafanya.
Amen. Amen.
Sasa hiyo ni taji yangu la kwanza. Ya pili, kijana yangu ako kwa kazi, lakini hata apigi simu, asemi chochote, pia mkumbuke kwa maombi.
Amen.
Huyu mtoto wangu, kijana yangu mdogo, kuna wakati kanaota ndoto ni nyingi, lakini anaweza pata ndoto tofauti tofauti tofauti, lakini ni nyingi. Sasa pia umkumbuke kwa maombi, afunguliwe zaidi, na Mungu awabariki.
Amen. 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 Nyosha tu mikono yako kwake, sema tu watoto wake hawatasumbuliwa na maroho na madhabahu, bali madhabahu haya itawatetea. Wawe vichwa bali si mkia. Kila roho zote za ndoto mbaya tunavunja katika jina la Yesu. Wawe vichwa katika masomo yao, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Kuna mwingine wa mwisho anasikia tu tusimfungie nje.
Naomba mumwombee.
Amen. Amen. Anaitwa nani?
Anaitwa Beatrice Kabigia.
Amen. Sinyoshe tu mkono, sema Beatrice, mahali ulipo tunatuma roho ya madhabahu haya akupe kazi ya heshima, akupe mshahara ya heshima, akuweke katika kiwango kingine. Madhabahu haya yamtetee na Yesu amtetee. In Jesus name we pray. Amen. Ubarikiwe sana na apate kazi. Amen.
Mimi niko na ushuhuda ya meza ya Bwana ilikuwa ya last month.
Amen.
Kuna mama rafiki yangu alikuwa na mgonjwa akiwa ni baba yake.
Amen.
Sasa wakati alikuwa nyumbani akanipigia simu akisema, uniweke tu kwa maombi, baba yangu hapa hali mbaya na hapa admitted kule Kakamega.
Amen.
Na nikamuuliza ni mgonjwa aje, akasema amefura tumbo na amefura na miguu. Wanasema figo zake ni mbaya. Sasa huyo dada yangu ako na sister yake mwingine naye pia anaishi hapa.
Amen.
Wakati tulikutana akaniambia utanisaidia na mwili na damu ya Yesu. Nikamwambia mwili utapata, lakini kwa damu ya Yesu imeisha. Sasa utangoja tu, kwa sababu tuko karibu, by next week tutaanza hiyo damu ya Yesu na nitakuchukulia. Wakati nilimchukulia hiyo damu akakuja kwa nyumba nikampea na akasafiri na hiyo damu mpaka kule Western. Wakati alifika mahali pale ilikuwa kitu saa 7. Akapata baba yake ako vibaya kabisa, aendi nje, anajisusulia kwa malazi, anaenda choo kwa malazi. Sasa akashindwa atafanya aje, lakini alichukua hiyo damu na mwili akapea mama yake.
Amen.
Mama yake alipompea masaa ya saa 9, hakika damu ya Yesu, wapendwa, acha niwaambie, unapopelekea mgonjwa amini tu ndani yake, ni uamini kwa Mungu, maana yote inawezekana.
Amen. Amen.
Alipopea hiyo damu na mwili mama yake na akapea baba yake masaa ya saa 9, hakika kufika jioni walishangaa. Mzee alikuwa anashikiliwa, Mzee mwenyewe aliamuka anaenda nje akajisaidia, akarudi mara ya pili, akarudi tena akajisaidia, akarudi baadaye alienda mpaka akaanza kutembea kwa shamba yake akitazama.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Akaona bado hajatosheka, akalala tena. Kesho yake baba akaamuka hivyo hivyo na akaenda kutembelea shamba yake, na mama akampigia simu akamwambia baba yake alipona, na tunashukuru Bwana ni kwa sababu ya meza ya Bwana na mwili wake.
Amen. Amen.
Barikiwe.
Amen. Pigia tu Yesu makofi mazuri. Tutamalizia hapo ushuhuda. Tunaenda kwa nafasi nyingine ya matoleo, ni masaa ya Amen.
Mimi niko na ushuhuda ya meza ya Bwana ilikuwa ya last month.
Amen.
Kuna mama rafiki yangu alikuwa na mgonjwa akiwa ni baba yake.
Amen.
Sasa wakati alikuwa nyumbani akanipigia simu akisema, uniweke tu kwa maombi, baba yangu ako hali mbaya na hapa admitted kule Kakamega.
Amen.
Na nikamuuliza ni mgonjwa aje, akasema amefura tumbo na amefura na miguu, wanasema figo zake ni mbaya. Sasa huyo dada yangu ako na sister yake mwingine naye pia anaishi hapa.
Amen.
Wakati tulikutana akaniambia utanisaidia na mwili na damu ya Yesu. Nikamwambia mwili utapata, lakini kwa damu ya Yesu imeisha. Sasa utangoja tu, kwa sababu tuko karibu, by next week tutaanza hiyo damu ya Yesu na nitakuchukulia. Wakati nilimchukulia hiyo damu, akakuja kwa nyumba nikampea na akasafiri na hiyo damu mpaka kule Western. Wakati alifika mahali pale ilikuwa kitu saa 7, akapata baba yake ako vibaya kabisa, aendi nje, anajisusulia kwa malazi, anaenda choo kwa malazi. Sasa akashindwa atafanya aje, lakini alichukua hiyo damu na mwili akapea mama yake.
Amen.
Mama yake alipompea masaa ya saa 9, hakika damu ya Yesu, wapendwa, acha niwaambie, unapopelekea mgonjwa amini tu ndani yake, ni uamini kwa Mungu, maana yote inawezekana.
Amen. Amen.
Alipopea hiyo damu na mwili mama yake na akapea baba yake masaa ya saa 9, hakika kufika jioni walishangaa. Mzee alikuwa anashikiliwa, mzee mwenyewe aliamuka anaenda nje akajisaidia, akarudi mara ya pili, akarudi tena akajisaidia, akarudi baadaye alienda mpaka akaanza kutembea kwa shamba yake akitazama.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Akaona bado hajatosheka, akalala tena. Kesho yake baba akaamuka hivyo hivyo na akaenda kutembelea shamba yake, na mama akampigia simu akamwambia baba yake alipona, na tunashukuru Bwana ni kwa sababu ya meza ya Bwana na mwili wake.
Amen. Amen.
Barikiwe.
Amen. Pigia tu Yesu makofi mazuri. Tutamalizia hapo ushuhuda. Tunaenda kwa nafasi nyingine ya matoleo, ni masaa ya
I'm called Samia Jacqueline.
Welcome.
I'm just your neighbor. I'm from Uganda.
Amen.
Yeah, but currently I'm in Eldoret.
Welcome.
Yeah, this is my sisters in Christ.
Amen.
I love them. Actually, I'm not perfect in English, but let me just talk
Amen.
somehow.
Amen.
Yeah, actually, my prayer request is I have two kids. They are all in school. I'm a single mom at my age. Just pray to God to provide me, okay, to give me at least a better job.
Amen.
Actually, I'm working, but I pray so God to give me at least a better job, to provide school fees, rent, yeah, and everything.
Amen. Amen.
Yeah, that is my prayer request.
Amen. Amen. May God open doors for you today in Jesus' name. May God bless the work of your hand in Jesus' name. Amen. Siku ya leo si tumuombe tu, nyosha tu mikono yake kwake, sema tu jambo katika maisha yake. Ambie tu Mungu siku ya leo, mbingu iseme juu ya dada huyu. May God open doors for you today. May God bless the work of your hand. May God bless your children. May this altar speak unto you today in Jesus' name. Asante Yesu kwa kumfungua na kumweka huru. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Ubarikiwe sana na Mungu azidi kukutia. Si ndio mume wangu, tutaenda tu, tutafika huko. Hata wewe utafika huko. Si unajua lazima tuombe ruhusa upande hii. Lakini akifanya hivi mambo iko sawa, hata yako itakuwa sawa. Amen. Mama wetu tutaenda. Unajua pia wewe lazima unipe ruhusa ufanye hivi. Na ukifanya hivi mimi nafika.
Maana mafuta iko hapo. Pia wewe utaenda kwa jina la Yesu. Hata hiyo Uganda, we are coming Uganda with gospel in Jesus name. Tutaenda huko kuhubiri kwa jina la Yesu. Amen. Baba wetu Mabwene akijitayarisha kwenda Kasarani, pia New Life Langas, tunaingia Uganda. Tunakutania huko, huko kunahubiriwa, huko kunahubiriwa kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Tunaenda kwa mwenyeji mwingine, karibu sana. Karibu. Unapata tu ulevi umezidi. Wengine wangekuwa hata wahubiri, lakini kuna ulevi unaongea. Hiyo roho unapoiona na upate madhabahu mazuri kama haya, jitetee kwa kuvunja haya madhabahu ili pia isifuate watoto wako. Amen. Na ningependa kuwaibia siri ya kwamba hakikisha watoto wako wanapofunga shuleni, ni vizuri kuwatafutia sacrifice. Au watoto uwaunganishe na madhabahu. Unapowaweka kuwa mbegu ya madhabahu haya, utapata watoto hawatapotea katika maisha yao. Wanaporudi shuleni, hata wakiwa nyumbani, hata wanapokuwa shuleni, jaribu kutafuta sacrifice ya kujiunganisha na madhabahu kwa ajili yao. Na unapata hao watoto wanafunguliwa. Hata unapata mtoto anasoma, akimaliza shule, hata hajafika university tayari ameitiwa kazi, kwa sababu kuna madhabahu uliidai kitu ndani yake. Unapata huyo mtoto anaenda mpaka anafunguliwa, anaenda zaidi na zaidi. Amen. So ni vizuri ukipata madhabahu mazuri kama haya, ng'ang'ania. Kwanza wakati ambao tunataka kujenga madhabahu haya, mimi niliambia Amen.
Naomba mwombee.
Amen. Anaitwa nani?
Anaitwa Beatrice Kabigia.
Amen. Sinyoshe tu mkono, sema Beatrice, mahali ulipo tunatuma roho ya madhabahu haya, akupe kazi ya heshima, akupe mshahara ya heshima, akuweke katika kiwango kingine. Madhabahu haya yamtetee na Yesu amtetee. In Jesus name we pray. Amen. Ubarikiwe sana na apate kazi.